Yes, bado uko nami Salome Mlai na tugeukie sasa katika mjadala wa siku ya leo ambapo mjadala wa leo unasema, je, Tanzania inaweza kuwa taifa kubwa la mpira Afrika au bado tuna safari ndefu? Maoni yako hapo ni nini? Una mtazamo gani? Una mtazamo upi katika hilo hapo? Tunaweza kuwa taifa kubwa la mpira au bado tuna safari ndefu? Acha sasa tukanyumbue na kunyumbulisha mjadala wetu wa siku ya leo. Mjadala huu unagusa mpira wa Tanzania, CECAFA, klabu na timu za taifa. Na Tanzania imeanza kuonyesha dalili nzuri kupitia mafanikio ya timu mbalimbali, lakini bado kuna maeneo makubwa yanahitaji maboresho. Serikali na wadau wa michezo pia wamekuwa wakisisitiza kuimarisha maendeleo ya vipaji na walimu wa michezo. Hoja ya kwanza, Tanzania ina vipaji vingi, tatizo ni mfumo. Tanzania haikosi vipaji na vijana wengi wana uwezo mkubwa wa kucheza. Timu kama Simba, Yanga, Azam zimeonyesha zina uwezo kushindana Afrika. Timu za vijana zimeanza kuleta matumaini kwa kufika hatua kubwa za mashindano ya Afrika. Swali linakuja, je, tatizo ni kukosa vipaji au tunakosa mfumo wa kuviendeleza hivyo vipaji? Hoja ya pili tunayoangalia katika huu mjadala ni kwamba Simba na Yanga zimekuwa kubwa Afrika, lakini bado hazijafika kileleni, hazijafikia kilele. Nguvu walizonazo hizi timu mbili Simba na Yanga ni kwamba zina mashabiki wengi, wana uwekezaji mkubwa na vilevile wana uzoefu wa mashindano ya CAF. Changamoto iliyoko ni kutegemea usajili kuliko kukuza vijana, kubadilisha makocha mara kwa mara na kukosa falsafa ya kudumu ya timu. Mfano wa kujiuliza, kwa nini nchi kama Morocco na Afrika Kusini zinaendelea kuzalisha wachezaji wengi wanaokwenda Ulaya? Mbona sisi tushindwe kufanya hivyo, tushindwe kuzalisha wachezaji ambao wanaweza kwenda mataifa mengine na kutuwakilisha vyema huko? Hoja ya tatu, tatizo kubwa ni ligi za ndani. Ligi bora huzalisha timu bora. Tunapaswa kuboresha ubora wa viwanja, uamuzi wa waamuzi, uzalishaji wa vipaji na ushindani wa timu ndogo. Bila ligi imara, timu za taifa zitakuwa zinategemea wachezaji wachache. Na hoja ya nne ni kwamba, je, wachezaji wetu wanaandaliwa kwa soka la kisasa? Mpira wa sasa unahitaji kasi, unahitaji nguvu, unahitaji uwezo wa kufanya maamuzi haraka, unahitaji takwimu na vilevile unahitaji nidhamu ya maisha. Mchezaji mwenye kipaji pekee hatoshi, lazima awe na nidhamu, awe na uwezo wa kufanya maamuzi haraka, awe na kasi na vilevile awe na nguvu. Hoja ya tano, wachezaji wa Tanzania kwenda Ulaya. Faida inayopatikana ni kwamba wanapata uzoefu, wanakuwa na ushindani mkubwa na vilevile wanaboresha timu ya taifa. Changamoto inayopatikana ni kwamba wengi wanaondoka wakiwa hawajakomaa na wengine wanakosa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo suluhisho la haya ni kuwa na akademi bora. Wanapata akademi bora ambayo kule wanapata training ambayo itawasaidia kwamba wakienda kule kwenye timu za Ulaya basi wanakuwa tayari wamekomaa. Na vile vile suluhisho lingine ni kutumia vijana mapema kwa mpango maalum. Swali kubwa la mjadala ni kipi Tanzania inapaswa kuwekeza zaidi, kusajili mastaa wa kigeni au kukuza vijana? Ni kipi ambacho kikizingatiwa hapo basi tunaweza tukatengeneza wachezaji bora. Wanaosema tutasajili mastaa hawa wanasaidia kuongeza kiwango cha ligi na wanafundisha vijana uzoefu. Wanaosema tukuze vijana ndio njia ya kupata mafanikio ya muda mrefu na inasaidia timu ya taifa. Kwa mtazamo wangu, Tanzania haitakiwi kuchagua upande mmoja. Mfumo bora tukiangalia kwa asilimia 70 tukuze vijana na asilimia 30 kusajili wachezaji wenye ubora wa juu. Kwa hiyo tukiunganisha hapa tunapata kitu kizuri. Klabu zetu zinapaswa kuwa na akademi bora, Kucheza mashindano ya kimataifa, kutumia data kuchagua wachezaji na kuwapa nafasi vijana. Swali kwako wewe mwanasoka. Kati ya haya matatu ni kipi ni tatizo kubwa la mpira Tanzania? Ni uongozi wa klabu, ni maendeleo ya vijana, ni ubora wa ligi za ndani au ni nidhamu ya wachezaji? Kwa kuwa unaona ni tatizo kubwa lipo kwenye nini katika mpira wa Tanzania? Uongozi wa klabu, maendeleo ya vijana, ubora wa ligi za ndani au nidhamu ya wachezaji? Ni swali ambalo nakuacha nalo kwa wewe mwanasoka. Na kama ukifanikiwa kujibu basi ni vizuri ili na sisi wengine tukapata kujifunza hapo. Tukigeukia katika kipengele cha fahamu mchezaji, kipengele cha fahamu mchezaji, Nyasana anasema tuwe na akademi nyingi. Asante sana kwa ujumbe wako. Asante kwa maoni yako. Anasema tuwe na akademi nyingi, hii itasaidia na sisi kuendeleza vipaji vya vijana. Okay, katika kipengele cha fahamu mchezaji tunamzungumzia mchezaji anayekwenda kwa jina la Cheikh Ibra Toure. Taifa lake ni pale Senegali, pia ana historia ya soka Ufaransa. Amezaliwa Septemba 22 mwaka 1996. Hadi sasa ana umri wa miaka 29. Nafasi anayocheza ni mshambuliaji wa kati namba 9 na urefu wake ni takriban mita 1.87. Mguu anaotumia ni miguu yote miwili. Huyu ni mshambuliaji mwenye mwili mkubwa, nguvu na uwezo wa kucheza zaidi ya mfumo mmoja wa ushambuliaji. Anaweza pia kucheza mshambuliaji wa kati, winga wa kulia na winga wa kushoto. Historia yake ya soka, Toure amepitia mazingira tofauti ya soka. Tukianza pale Ufaransa, amecheza kwenye mfumo wa soka la Ufaransa ambapo alipata msingi wa nidhamu ya kiufundi na kufanya maamuzi ya haraka, bila kusahau kucheza kwa mfumo. Tukigeukia pale Saudi Arabia, Saudi Arabia alipochezea pale, kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa akichezea timu inayokwenda kwa jina la Al Jabalain FC katika ligi ya Saudi Arabia. Alikuwa na msimu mzuri akiwa na mabao 19, asisti 5 na mechi 34 za ligi. Hii ndio sababu Yanga walimuona kama mshambuliaji wa kuongeza kiwango cha ushambuliaji wao. Aina ya uchezaji wake, nguvu ndani ya boksi. Hii ndio silaha yake kubwa. Ana uwezo wa kushindana na mabeki, ana uwezo wa kulinda mpira akiwa na mgongo langoni, ana uwezo wa kupokea mipira mirefu na vile vile ana uwezo wa kufungua nafasi kwa wenzake. Kwa ligi ya Tanzania ambako mabeki wengi wanatumia nguvu, aina yake ya mchezo inaweza kusaidia sana. Jambo jingine, aina yake ya uchezaji pia ni katika umaliziaji wa nafasi. Hapa tunampa nyota 4. Toure si mshambuliaji wa kusubiri mipira miguuni tu, ana uwezo wa kufunga kwa nguvu, wa kulia, kushoto na vile vile kutumia kichwa. Na Yanga wamekuwa wakihitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kubadili nafasi chache kuwa mabao. Kucheza kama target man, hii inaweza kuwa muhimu sana kwa Yanga. Hii ni aina yake ya uchezaji. Anaweza kupokea pasi ndefu, anaweza kuwaleta wachezaji wa pembeni kwenye mashambulizi na anaweza kushikilia mpira wakati timu inasonga mbele. Mfano, winga, Toure, kiungo, sawa sawa na bao. Kwa nini Yanga wamemsajili huyu jamaa? Kwa nini Yanga wamemsajili Toure? Kwanza ni uzoefu wa nje ya Afrika. Pili ni mwili wa kupambana CAF Champions League. Tatu ni uwezo wa kufunga mabao mengi na nne ni uwezo wa kucheza chini ya pressure. Mkataba wake na Yanga ni wa miaka 2.
Tukiangalia sasa, je, Toure ni mchezaji ghali zaidi wa Yanga? Hapa tunatakiwa kutofautisha thamani ya soko. Ambapo makadirio ya thamani yake ya soko yamekuwa karibu euro 500,000 kwenye vyanzo vya tathmini ya wachezaji, lakini hakuna uthibitisho rasmi wa kiasi ambacho Yanga imelipa kama ada ya usajili au mshahara. Kwa hiyo bado ni jambo ambalo lisilothibitishwa rasmi kusema kwamba ndiye mchezaji ghali zaidi kabisa wa Yanga. Lakini kiuhalisia Toure ni miongoni mwa usajili wenye thamani kubwa Yanga katika miaka ya hivi karibuni, na anaingia kama mmoja wa wachezaji wenye wasifu mkubwa zaidi kuja Tanzania. Na akilinganishwa na washambuliaji wa Yanga, faida zake ni kwamba ana nguvu kuliko washambuliaji wengi wa ligi, ana uzoefu wa ligi tofauti, anaweza kucheza dhidi ya mabeki wagumu Afrika. Changamoto ni kwamba lazima azoee mazingira ya Tanzania, viwanja, presha ya mashabiki wa Yanga pamoja na mtindo wa CAF. Tukiangalia tathmini ya kiufundi, nguvu za mwili tunampa nyota 5. Ukimwangalia kweli mwili wake ni mkubwa, ameshiba, ana nguvu za kutosha. Tukiangalia uchezaji wa kichwa tunampa nyota 4, umaliziaji nyota 4, kasi ni nyota 3, ubunifu nyota 3 na uzoefu ni nyota 4. Je, Toure anaweza kuwa mfungaji bora wa ligi? Ni swali jingine ambalo pengine shabiki wa mpira umekuwa ukijiuliza, au shabiki wa Yanga kwa sababu yupo anaichezea timu yako. Ndiyo, ana uwezo wa kuwa mfungaji bora wa ligi kwa sababu ana nafasi kubwa ikiwa atapata huduma nzuri kutoka viungo na atacheza mara kwa mara, na kama atazoea presha ya Yanga basi ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi. Tatizo la washambuliaji wengi wanaokuja Tanzania si uwezo, ni kuingia haraka kwenye mfumo wa timu. Kuingia kwenye mfumo wa timu, hiyo ndio huwa inakuwa changamoto. Kwa kuhitimisha kipengele hiki cha fahamu mchezaji wa siku ni kwamba Cheikh Ibra Toure si usajili wa kawaida. Ni mshambuliaji mwenye historia ya nje, nguvu, takwimu nzuri, uwezo wa kucheza mashindano makubwa. Na kwa Yanga huu ni usajili wa kutuma ujumbe, wanataka kuboresha ushambuliaji wa kwenda hatua kubwa zaidi Afrika. Okay. Joshua anasema time will talk. Muda utaongea. Okay. Sawa sawa Joshua, asante kwa ujumbe wako. Swali kwa sasa ni je, Toure ataweza kuvunja rekodi ya mabao ya washambuliaji waliopita Yanga kama Fiston Kalele Mayele? Toure ana uwezo wa kuvunja hiyo rekodi. Huu ndio mjadala mkubwa ambao unaendelea kwa sasa. Hichi ni katika kile kipengele cha fahamu mchezaji ambapo tumemzungumzia huyu Toure ambaye amesajiliwa hivi karibuni na klabu ya Young Africa.